Kwa majina mi naitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, natokea Mwanza. Sauti yangu imekauka kwa ajili ya kuongea na wateja. Maonyesho nimeyapenda na ukweli watu wa Bukoba wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, na kuna mengi ambayo tumejifunza kutoka kwa wajasiriamali wenzetu. Ndio, kwa hiyo nawaambia tu watu ambao wananitizama, yaani mtu asikae na bidhaa yake akidhani kwamba itanunuliwa kwa sababu ni nzuri. Bila kuitangaza, hakuna mtu ambaye anaweza kujua bidhaa yako ni nzuri. Kwenye maonyesho tunakutana na watu mbalimbali tofauti tofauti ambao wanaijua bidhaa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuendelea kuuza kwa wale watu ambao wameiona.
Kwa majina naitwa Husna, natokea kampuni ya Simba Block inahusika na uzalishaji wa vifaa vya ujenzi na tuna supply jumla na rejareja. Yuko manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Kwa kweli, cha kwanza nipende kutanguliza shukurani, maana ya maonesho ni yana faida kwa wafanyabiashara. Kwanza yanatusaidia kujitangaza zaidi. Watu wametujua zaidi na zaidi, wamejua Simba Block, wameangalia quality ya bidhaa, wamependa na pia tumeraise mauzo ya kampuni. Kwa hiyo tumefaidika sana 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 kuja hapa kwenye maonyesho, na tunaomba serikali yaendelee kuwepo, yanatusaidia tunajitangaza zaidi na zaidi, watu wanajua bidhaa.
Mmejipangaje katika maonyesho yajayo ya Nane Nane?
Tumejipanga vizuri na tunaomba serikali zidi kutupa hii nafasi. Tumejipanga vizuri, bidhaa zipo na tunawakaribisha wateja, na pia tunashukuru sana maonyesho yametufanya tumejulikana, serikali imetujua, watu private wametujua, wameona bidhaa zetu, tumefaidika sana, tunashukuru. Sawa, karibu.
Wewe kama mjasiriamali uliokuwepo mwanzo wa maonyesho mpaka maonyesho yanapohitimishwa hii leo, wewe binafsi maonyesho haya umeyaonaje?
Kwa kweli nimeona vizuri, kwa sababu tangu nimefika mahali hapa nimeona kwamba hata maandalizi, waandaaji wameandaa vizuri. Kwa kweli tumeona kwamba kwanza nimebarikiwa, sababu wamepita watu tumewaona na wameangalia bidhaa yetu, tumetangaza bidhaa yetu na wakutuoji kwamba mnatokea wapi, tukawaeleza tunapotokea. Kwa hiyo kwa ujumla wake yalikuwa yanapendeza sana.
Naitwa Ambroise Basizi Risasi, ni mwenyeji wa kampuni Ris and Sons Industries, natokea Bukavu, mji mkubwa wa South Kivu mu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maonyesho haya kweli ni mazuri, nimeyafurahia kwa kuwa imeruhusu kukutana na wengine wenzetu wafanyabiashara, wakurugenzi wa makampuni mbalimbali, na tumepata ku exchange experience. Imenifurahisha sana, na maonyesho ingine itakayokuja tayari mimi nimealikwa, nitakuwepo.
Kwa majina naitwa Ruth Kareithi kutoka Kenya. Mimi ni muuzaji wa hii bidhaa ya kazi ya mikono yetu. Sababu saa ingine kazi imekuwa ngumu kupata kazi, lakini kazi ya mikono ni ya kila mtu. Ndio nikaamua kufanya hili kazi. Nimeshukuru sana sababu hapa ni mara yangu ya kwanza, na nilipoalikwa nikasema wacha nije niangalie. Ile kitu ya maana sana kwa biashara ni kujuana na marafiki na kupata network. Ate mtu anakuja anapata kitu hapa, anapatia order, anakwambia kesho nataka hii. Najitayarisha kurudi Nane Nane na ninaenda niongeze tu bidhaa kidogo zile hazipo hapa, niende niongeze, na ninajua wateja watakuja juu wananiambia wanafurahishwa na hii bidhaa yangu ya Kenya.
Wananiita Margaret Wanabana, natokea Uganda. Tumekuja kwa hii maonyesho ya Sabasaba ya 26. Tunashukuru, asante sana kutukaribisha kwa maonyesho ya Sabasaba. Tukileta akili ya hapa ya Uganda na ya hapa tukakuwa pamoja, tutaweza sisi yote. Tunashukuru sana, asante sana kutukaribisha. Na hiyo kupita kwa boda hatulipe kintu yote, tunakuja Kama wameshaongea, tunashukuru government ya hapa na ya kwetu kuongelezana kukua sisi wananchi kutuwekea barabara nzuri hivyo na Watanzania kutukaribisha. Tunashukuru, asante sana, asante sana.
Maonesho ya mwaka huu kiukweli yamenipa chachu. Nadhani kwa mwaka ujao tumejipanga haswa haswa kuonesha bidhaa zetu zaidi.
Nadhani kwenye maonesho mengine yajayo kuonesha kitu kingine tofauti. Kwa maonesho haya tulikuwa tumekuja na bidhaa mbili ambayo tumekuja na Kombucha Sweet Wine, lakini pia tulikuwa tumekuja na Mobimba Spirit. Kwa hiyo nadhani baada ya maonesho haya next time tutajipanga kuonesha vitu vingine vikubwa zaidi. Yeah. Asante.
Kwanza kwa majina naitwa Sharifa almaarufu kama Sheri Collection. Naweza kuongelea maonyesho haya ya Sabasaba kwa hapa Kagera, yamekuwa ni mazuri kwangu, yameenda kiujumla, yameenda vizuri, watu wameshiriki kwa wingi, biashara yetu imeweza kutembelewa na watu wengi na tumepata faida, na bado kwa siku ya leo bado tunazidi kupata wateja na tunajipanga kwa ajili ya Nane Nane.
Majina yangu naitwa Feva Ali Feva Batiki. Tumekuja kwenye maonyesho haya, tunatokea Bujumbura. Tuko Bujumbura kwenye soko kuu pale la kwa Sioni, ndo tunafanyia biashara zetu. Kwa hiyo tumekuja kwenye maonyesho haya, tumejifunza vitu vingi katika maonyesho haya na tumeona mzunguko wa biashara jinsi ulivyo. Niseme si mgumu sana ama si mwepesi sana, lakini kwa kiasi tumewezesha. Kwa hiyo tunajiandaa tena vizuri kwa ajili ya maonyesho ya msimu ujao wa mwakani. Tutajiandaa vizuri, nadhani yatakuwa zaidi ya haya, na kulingana tukamsikia mheshimiwa akasema kwamba, ambaye alikuja kufunga jana, akasema kwamba maonyesho yajayo yatakuwa, yani viwanja vitakuwa, yani tukija tutakuta mabadiliko ya tofauti. Kwa hiyo kama tutakuta mabadiliko ya tofauti, pia na watu wanaangalia mazingira yalivyo. Kwa hiyo mazingira yatakavyokuwa yako vyema, watu watazidi kumiminika kwa wengi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante, karibu.
Kwa majina naitwa Salome Steven. Kwa mtazamo wangu maonyesho ya mwaka huu ni mazuri. Biashara zimeenda vizuri, Mungu kasaidia, riziki tumepata. Tutajipanga vizuri pia kwa mwakani ili mradi tuje pia kushiriki tena maonyesho haya.
Naitwa Sala binti Kiaruzi, lakini toka nilivyoanzaga maonesho, na ndio maana usipende kukosa maonesho. Kwa sababu gani? Yananifanya mimi kujifunza vitu vipya. Yaani kila siku naongeza vitu vipya. Kwa aliyeniona maonesho ya kwanza, yani niliyokuja hapa ya kwanza, na sasa hivi kuna kitu nimejifunza, na hao wateja walivyokuwa wanakuja wanaona kwamba kweli kuna hatua nimeipiga. Kwa hiyo maonesho ni mazuri, japo changamoto hazifanyeje hazikosi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anamkosoa. Yaani binadamu upo, yani kuna changamoto. Na hawezi kumuongoza binadamu wote kwa sababu watafanya hivi. Lakini mimi nasema maonesho ni mazuri na nimepata wateja wapya, nimepata mawakala wapya. Nimejifunza hasa kwenye tuzo, kwa nini watu wanagawa tuzo. Wanagawa tuzo, kuna vigezo ambavyo wameviangalia, na kweli tuzo zilizotolewa jana, acha ile mwaka juzi, mwaka jana iliyopita, sasa hivi vigezo kweli hata ukiona walikuwa wakimuita mtu unaona kweli kabisa hivi vigezo walivyoviweka kweli ni viko sahihi, sio kama mwaka jana. Kwa hiyo nafikiri wamepiga hatua kwenye maonesho.
Okay, pengine umejipangaje kushiriki maonyesho yajayo?
Nimejipanga vizuri na naenda kujipanga na kujiandaa, kwa sababu maonesho kujipanga inabidi uwe na pesa. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ni kupamba banda. Yaani unajua kuna watu wengine wakiingia wanaangalia muonekano. Japo nilianza kwenye bidhaa kwa sababu ukiangalia hata lebo za sasa hivi na nilizokuwa nazo tofauti. Kwa sababu mtu anaangalia package sio kichomo ndani. Kwa hiyo hata kwenye mabanda unapopanda Na unapotengeneza banda lako zuri, kwa hiyo mtu hata akiingia kwanza anatamani hata kupiga na picha mle kwenye banda. Mfano kama TPA wale waliopewa zawadi, kwa kweli banda lao ni zuri. Yaani hakuna banda zuri katika maonesho haya kama banda la TPA. Kwa hiyo walikuwa wanastahili kabisa kupata tuzo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na nitaendelea kujifunza. Jamani, zawadi yangu sijaionyesha tuzo zangu. Nimepata tuzo yangu hii hapa. Kwa kweli nawashukuru sana waandaaji kwa kuniona na kunithamini na kuona bidhaa zangu na wakanipa tuzo. Ni jambo kubwa sana kwangu. Yaani utaniona ni dogo lakini mimi kwangu ni jambo kubwa sana. Sana sana, yani limenipa hamasa kwamba nitarudi tena na mwakani.
Lakini bila kusahau Thorobet, jeje, makoti ya Uturuki, bila kusahau pia sketi karanga, sketi
Tuko na zawadi, tusalimie ndugu zetu wa Kenya,
Ehe.
penseli, sketi chiffon. Karibu upendeze na Sharo Pamba Kali katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba 2023.
waambie Tanzania wanawapenda na wanatamani kuwaona tena.
Nitaenda mpaka kwa ofisi ya Kenya ya Nairobi City Council nione mkubwa, nimwambie ile upendo iko Tanzania.
Eh, eh,
Nimepatiwa zawadi juu nimewalika hapa, na ninashukuru sana sababu lazima nirudi Nane Nane.
eh, ndio. Kwa hiyo tumekuja specifically kuleta zawadi.
Ndio.
Tunaamini zawadi sio ya kwako peke yako, lakini pia ni ya jamii ya Kenya.
Ndio, hii yote ni ya mwana Kenya.
Eh, ndio.
Uangalie penye huko mwana Kenya ujijui ati hii zawadi ni yako, si yangu tu peke yangu, nchi yote ya Kenya.
Ndio. Eh, asante.
Na nina hongera, napatia mama Uganda hongera, mama Tanzania hongera. President amefanya kazi mzito, amefanya kazi ngumu na bado yeye ni mama.
Katika msimu wa maonyesho ya Sabasaba 2023 katika viwanja vya CCM, Sharo Pamba Kali, wauzaji wa pamba kali kutoka kila kona ya dunia wanakuletea pamba za kijato, wanga shilingi 5,000, kete shilingi 5,000, sweta turtleneck shilingi 5,000, sweta round shilingi 5,000, makati official shilingi 5,000, gauni shilingi 5,000, blauzi shilingi 2,000, lakini pia bila ukasahau basi wala kina dada ambao mnajipenda pia, tight shilingi 2,000, nguo za watoto shilingi 1,000 kwa shilingi 2,000, macho kidobi, suruali za vitambaa.
Tunamhongera sana, nafurahia kwa kazi yake nzuri anafanya. Amani iko Tanzania. Hapa tumekaa kunakuwa hatujakuwa na wasiwasi, iko security, tumelindwa vizuri, tumeonyeshwa upendo. Hata mimi nasikia kunyenyekea na kusema ni asanti tu kwa Mungu na nchi ya Tanzania yote. Tunarudi sisi madada na madugu. Asanti sana madam.
Kwa kweli binafsi nimefurahi sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Sasa nimeshiriki kwa sababu ila nimeona kuna fursa nyingi kwa sababu tumepata wateja, tumepata watu wengi waliokuja kujifunza kwa sababu tulikuwa na kibanda chetu cha Pataje Montessori. Kwa nimejifunza, nimepata watu wengi kwa sababu kwa hiyo nimeona kwamba kumbe maonyesho ni nafasi kubwa ya kutangaza pia biashara na kujifunza mambo tofauti tofauti kwa sababu tumepata watu wengi. Na sisi kwenye kibanda tulikuwa tunapitia tumeona elimu nyingi kwenye maonyesho zinakuwepo na zinatolewa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ambayo nimeiona kwenye hii maonyesho ya mwaka huu.
Pengine unajipanga kushiriki tena maonyesho ya Nane Nane ama umejipangaje kama kampuni?
Nafikiri tuko tunaifanyia kazi, bado tuko tunaifanyia kazi, lakini nafikiri Mungu akitujalia tutakuwepo kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Kwanza kwa majina naitwa Nelson Lazaro, nimetokea kwenye kiwanda cha Kidenge Yogurt Milk.
Kurekebisha ngozi yako,
Kwanza kiwanda kinajishughulisha na kwa faida ambayo nimepata hapa
ambao pia wanapatikana katika viwanja hivi, lakini
tangu nifike hapa, kweli biashara yangu sio kwamba imeenda vibaya, amna.
unaweza kuwapata
Naweza nikamshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine kwamba biashara imeweza kufanyaje
maeneo ya
kupasi kidogo.
shule ya msingi Tumaini ya zamani karibu na Sido,
Na waliokuwa wanatumia bidhaa hii walikuwa wanasema kweli maziwa yako vizuri, na nimepata kweli
utakutana na Twins House, ama karibu na mataa ya kuelekea Kashai, lakini pale Tumaini ya zamani shule ya msingi.
advantage kwa watu baadhi ambao wametumia maziwa haya.
Mimi nafikiri kwanza ni washukuru waandaaji wa maonyesho ya mwaka 2023, kwa maana kila mwaka toka mwaka jana 2022 wanazidi kuboresha zaidi, mambo yanaendelea kuwa mazuri na watu wanajitokeza kuja kwa wingi, na kwenye maonyesho ni mambo mengi unakuja kujifundisha. Unajifunza mambo mengi katika kuuza vyombo na nini, lakini kuna mambo mengi sana unajifunza katika maonyesho haya. Labda tukiendelea na miaka mingine nafikiri wataboresha tena zaidi na zaidi, kwa maana utaratibu ni mzuri, mambo yote ni mazuri kwa kweli mpaka sasa. Hata walio walikuwa wanagairi kutokushiriki, lakini mpaka sasa wanaona kweli walifanya upuuzi wa kutokushiriki, lakini kushiriki ni kitu kizuri sana katika maonyesho yetu. Mambo ni mazuri, changamoto hazikosekana, lakini ni ndogo sana. Katika kufanya biashara tunapata, kila aliyeingia humo anataka riziki na kila mtu anapata kadri alivyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunazidi kuwaombea ili waendelee vizuri, waendelee kuboresha zaidi na zaidi.
Maonyesho ya mwaka huu tunamshukuru Mungu yamekuwa mazuri. Ingawa kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini Nimeyapenda na imenipa moyo, nimeona changamoto za wateja, bidhaa gani ambazo zinatakiwa zije kwenye masoko yetu na bidhaa gani. Kwa hiyo kuna kitu nimejifunza katika biashara yangu na kwenye maonesho haya. Ina maana kipindi kijacho nikishiriki tena nitakuja nimejipanga zaidi, ila kwa ujumla maonesho yameenda vizuri kwa upande wangu, namshukuru Mungu.